Kwanza tumewahakikishia Watanzania kwamba Tanzania haina tatizo hilo la corona, na jana waziri wa afya pamoja na naibu waziri wa afya wametoa taarifa kwa Watanzania na nimeona leo kwenye gazeti imetoka hiyo. Sasa jukumu letu ni kuwa na tahadhari tusije tukapata tatizo hilo. Sasa kwenye tahadhari, serikali imejipanga kama ifuatavyo. Moja, tumeimarisha mawasiliano na balozi yetu iliyoko China kujua hali huko China inaendeleaje. Na Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki anafanya kazi hiyo ya kutoa mrejesho wa kila siku na hali iliyoko kule. Na Waziri Mbelwa endelea kufanya kazi mzuri ya kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania. Kwanza ametafuta madaktari wa Kitanzania ambao wamejifunza ugonjwa huo na kuendelea kuwaelimisha Watanzania walioko nchini China namna ya kujikinga. Na balozi kule kwa Watanzania walioko China amewakanya Watanzania wasio na mizunguko mingi sana, kwa sababu ugonjwa huo maambukizi yake ni pale ambako watu wanakutana. Hiyo moja. Lakini pia tumewataka Watanzania wale wanapohitaji labda kurudi Tanzania, na kwa sababu watatakiwa kusafiri kwenye matreni, mabasi, mawasiliano na balozi, namna mzuri wa kusafiri, wasisafiri kwenda ubalozini Beijing ilipo ubalozi, badala yake watumie mawasiliano ya kimtandao kupata ridhaa hiyo na kuambiwa hali ikoje ili wapate vibali vya kurudi. Ndugu wa Tanzania, tunatambua kuna wazazi wana watoto wetu wanasoma nchini China na wengine wamesharudi likizo. Tunawasihi watoto hao wasiende kwanza nchini China mpaka hapo tutakapopata taarifa za kidiplomasia. Wizara ya Mambo ya Nje Tanzania inaendelea kufanya mawasiliano na balozi zote mbili, balozi ya China nchini Tanzania na balozi ya Tanzania nchini China, kuona mwenendo wa ugonjwa huo. Pale ambako serikali itaridhika kwamba kule hali imepungua, tutatoa tamko kwa Watanzania walioko likizo hapa kurudi nchini China kuendelea na masomo, na vinginevyo ikiendelea sana basi serikali itatafuta utaratibu mwingine.